Visited Makere Primary School, whereby whatever we have to unfold about this environment, whatever we have to unfold about this institution or primary school will really shock you. There is a disaster of flood going on within this place, and it has really affected the place whereby the students have been learning. Makere Primary School is at risk of even losing the entire whole building. Behind me is one of the disaster that has been caused with the flood that is ongoing on within our nationwide. This used to be a whole environment of Makere Primary School. Unfortunately, the flood and the disaster that has going on has taken the whole land within this place. All this has been part of the school environment. We are being told and we are being informed that the school ground was actually deep within that place. When we can zoom in, you'll find that it's going on, the effect is going on, and it's an ongoing thing that maybe tomorrow, tomorrow but one, this will still go on and take the whole building that we have here. And with me today, we have some of the residents who are shocked, who are in grief, and who are sad and worried about what will happen next. Having no place to sleep, having no place to take their school students for education. These are part of the students and the affected people that we have. Maybe we can have an interaction with them na tugusie mambo mawili matatu kuhusiana na hili.
Kwa majina naitwa Maulidi Athman na mimi ni mkazi wa Makere Village, wilaya ya Tana River, na nikisema hivyo mimi ni mzazi na nasema na uchungu sana kusema ukweli, kwa sababu saa hii sisi ni kama tunaangamia, kwa sababu sisi hapa shule ni kama inaenda nusu imeenda na maji, na kusema kweli hii hali haikuanzia leo, imeanzia kutoka 2019. Nakumbuka vizuri sana gavana alikuja hapa mjini wakati huu mji ulikuwa unabomoka, lakini kuanzia siku ile paka leo hakuna action yoyote ambayo imefanywa. Na kusema ukweli hata saa hii tumepatwa na hii majanga, lakini mpaka leo gavana hajakuja hapa. Na ukweli kuna mashirika mengi hapa, Red Cross, kuna German Agro Action na kuna huyu World Vision. Ukweli kama ikiwezekana, sisi tunaomba msaada kwa haraka sana, kwa sababu saa hii leo shule zimefunguliwa, lakini watoto wamekuja hapa, haijulikani ya kwamba watoto watasomea wapi. Na hata ukiangalia wewe mwenyewe huwezi leta mtoto hapa, ni hatari tupu kabisa. Wazee wazima tu ni hatari. Je, itakuwaje kwa mtoto? Kwa hivyo sisi tunaomba, sisi pia ni wapiga kura kama wale watu wengine. Kwa hivyo sisi tunaomba, ni Wakenya kama wale Wakenya wengine, tunaomba kama ikiwezekana serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti, ukweli yani sisi kama tukiangalia ni kama sijui kama tumewachwa, sijui kama imekuwa vipi, sijui, lakini kama ikiwezekana tupate msaada kwa haraka sana, na sisi watoto wetu wafaidike, kwa sababu sasa hatujui watasomea wapi. Umaskini ndio huu. Watu hawana pesa ya kujenga shule nyingine huko, uwanja tuko nao huko, lakini uwezo ndo hatuna. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti na serikali kuu kwa uwezo tunaomba hii hali yani itatuliwe kwa haraka sana kama ikiwezekana.
Sababu hali hii haijaanzia leo, haijaanzia kighafla, bado ni hali ambayo kwamba ilikuwa inaonekana kwa muda mrefu, ikiwa tayari kuna bomoka, kwa kunaelekea tu karibu na shule. Sasa ilikuwa kulingana na sisi viongozi wale ambao tulikuwa nao karibu, wale tunaishi na wao, walikuwa tayari wawe ni wenye kuandika reports kupeleka kule, ili at least county government na ile national government kupitia na ile channel yao kwamba wanangepata habari kwa haraka zaidi. Haikufanyika kwa wakati unaofaa, ndio sababu unakuta shule yetu imeathirika kiwango hichi mpaka saa hii. Tungekuwa tushapata usaidizi mkubwa sana, ingelikuwa hii hali ingefuatwa kulingana na utaratibu. Mwenye ametufikia kama vile mwenzetu alisema chairman, ni huyo senator ametufikia, ni habari tu amepeana kwamba kutakuwa na utaratibu wa kusaidiwa kama wakazi wa Makere upande wa shule. Lakini mpaka saa hii kilio chetu ni kwamba bado kabisa na hatuna matumaini. Maana hata leo wakubwa walipokuja wa elimu, wao walipeana tu idea kwamba watoto wapate kusoma, lakini hatujui ni wapi tutawaweka wale wanafunzi wengine, maana darasa la sita, la nne, nasari, walimu wenyewe hapa hawana mahali ya kukaa. Kwa hivyo tulikuwa tuna ombi letu ni kwamba ifanywe kwa haraka zaidi, ili angalau ipatikane pahali watoto wapate kuhifadhika, wapate masomo.
Kama kawaida. Kwa hivyo tunaomba tafadhalini, kama ni serikali kuu, kama ni kaunti pia vile wanatusikia, watufanyie haraka haraka ili at least watoto wetu wapate huduma za haraka zaidi, maana shule zime
Jina naitwa Komora Shushe, ndio BM chair wa hii shule ya Makere katika kaunti ya Tana River, wilaya ya Galole. Eneo hili ni mnaloliona hapa ni eneo la Makere Village. Hapa mahali tuko ni Makere Primary. Tulikuwa na shule nzuri ambayo ilikuwa ikifanya vizuri, ina idadi ya watoto 1200, lakini kwa sasa yaliyotupata Mungu ndiye anajua, kwa sababu mto na shule ilikuwa umbali wa kama kilomita 5 zamani, lakini kwa mambo ya Mungu ilikuwa ikisonga polepole mpaka imefikia mahali imefikia saa hii. Tumeshangaa, tumeshindwa kulala muda wa wiki 2 sasa, kwa sababu kila siku tukiangalia mto unazidi kukaribia shule mpaka mahali ilifikia saa hii, na wanakijiji wakaamua kubomoa ile majengo ambayo yamekaribia karibu na shule sana, kwa sababu ya kutafuta njia nyingine badala. Lakini mpaka sasa hatujafanikiwa kama tumepata mahali pengine pa kusoma. Na leo shule zimefunguliwa, watoto walikuja hapa tukiwa na walimu, tukashauriana, tukaona ni afadhali sasa tuangalie ile sehemu ambayo bado haijafikiwa, tusaidiwe kama ni hizo wanaita matent na mambo zingine, ili tuhifadhi watoto kwa sasa, kwa sababu hatuwezi waacha watoto wakae nje na hatujui tutasaidika kwa muda gani. Mimi kile ningeomba serikali kwa sasa ni kwanza watusaidie na vitu ambazo tunaweza jisaidia nazo kama hizi matent na nyingine, ili kwa sababu tuepuke hii maeneo ambayo sasa ni hatari kwa watoto, tuwahifadhi mbali, kitu kama matent ama kama kuna vitu zingine ambazo zinaweza tusaidia pia.
Much have been said, grief has been heard, sadness is all that has sobered the village of Makere. County government, national government, and World Vision, and any other kind of organization. We are here within this place of Makere Primary School, asking for nothing other than support and development boost. With me here today are villagers who have nothing but worries within themselves, who have nothing but sadness within their own grief and sadness. And it's with this sadness